Wana Simba, nimewasikia, nimewasikia. Bana, mko poa ndugu zanguni? Niseme tu kwamba oh, kidedea. Asante Faida, asante Faida. Bana, leo tumekuja hapa kwa shughuli moja tu ya kuzindua kampeni ya hamasa kuelekea mchezo wetu mkubwa, mchezo wetu wa robo fainali kombe la shirikisho Afrika dhidi ya Orlando Pirates tarehe 17 mwezi wa 4 mwaka 2022 saa 1 kamili usiku kunako dimba la Benjamin Mkapa. Mechi yetu ni moja kati ya mechi kubwa barani Afrika. Huyu DJ hatumkodi tena. Mziki wake nyenze. Tumekuja kwa shughuli moja tu, wana maduka mawili, wana Chang'ombe. Leo tujaribu mtambo wetu wa kienyeji, unaweza ukatufaa. Hapo vipi? Tutumie hii eh? Basi hii imetushinda. Sema nzito. Bana, tumekuja kwa shughuli moja tu ya kutengeneza hamasa kuelekea mchezo wetu wa tarehe 17. Bana, hii sasa inaziba wapiga picha. Nayo ni changamoto vile vile. Makitalima leta hiyo hiyo.
Fanya hivi.
Inaweka betri. Sasa betri aweke leo. Ah.
Shika hivi. Msemaji, shika.
Ngoja aweke betri tuone.
Endelea hapo Ahmed.
Acha sisi tuendelee. Kwa hiyo tumekuja hapa maduka mawili kwa lengo moja tu la kuzungumza nanyi wana Simba, lakini kubwa kabisa kuwaita kwenye mchezo wetu wa Jumapili dhidi ya Orlando Pirates. Ni mchezo ambao hakuna mwana Simba anapaswa kubaki nyumbani. Ni mchezo ambao kila mwana Simba anapaswa kuja Benjamin Mkapa. Tangu mechi yetu ya kwanza dhidi ya ASEC Mimosas, uongozi tulikuwa tukiomba tupewe full house, lakini CAF walikuwa wakitupa nusu uwanja. Lakini kufika mechi hii ya robo finali, CAF kwa kutambua umuhimu wa mchezo huu, thamani ya mchezo huu, lakini vile vile kwa kuheshimu mashabiki wa Simba, kwa kufahamu kwamba ni mchezo mkubwa ambao kila shabiki wa Simba angependa kuja uwanjani, CAF imeturuhusu tuingize mashabiki wote kwa maana uwanja mzima. Maana yake ni kwamba hakuna mtu kubaki nyumbani siku hiyo. Ukiangalia idadi ya mashabiki wa Simba zaidi ya milioni 20 Tanzania, hatuwezi kushindwa kujaza uwanja wa watu 60,000.
Sahihi kabisa.
Uwanja wa Benjamin Mkapa unaweza kujazwa na mashabiki wa Simba waishio maduka mawili peke yake. Vipi kama tukaamua nchi nzima kwenda uwanja Benjamin Mkapa? Mimi leo nisiwe mzungumzaji sana, niko na viongozi wangu, na kwa kufahamu ukubwa wa jambo hili, ukubwa wa mechi hii, safari hii tumewaletea wanasimba halisi.
Tumewaletea wenye Simba yao. Hii yote ni kuthamini kile ambacho watu wa maduka mawili wamekiandaa hii leo. Nani asiyefahamu historia nzuri ya kupendeza na ya kuvutia ya Field Marshal Hassan Dalali ndani ya Simba? Uwanja tunaochezea leo hii mazoezi pale Bunju ni jitihada zake Hassan Dalali Field Marshal, wakati huo akiwa madarakani na Simba wa Yuda Mwina Kaduguda. Na niwaambie Gungu Nguli, asante kwa kunisaidia, mwenyekiti wa sasa wa klabu ya Simba upande wa wanachama, ndani ya muda mfupi katika utawala wake ameweza kuiunganisha Simba Sports kuwa kitu kimoja. Utawala wa zamani, ufalme wa zamani wa kujiona kila tawi, wa kujiona kila wilaya ni bora, Mangungu ameumaliza. Na hivi sasa Simba Sports Club wote tunaimba neno moja, Simba nguvu moja. Hiyo ni kazi ya kutukuka ambayo imefanywa na Murtaza Mangungu ndani ya muda mfupi tu. Na huwezi kupata mafanikio kama hamjaungana, kama hamjawa kitu kimoja. Na ndiyo maana natuona Simba tunazidi kuchanja mbuga kila siku, na leo tuko robo finali, tunaisaka nusu finali, na insha Allah, insha Allah, kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Asante Faida na wanao. Kwa hiyo tuko robo finali, lakini tunaisaka nusu finali. Hii ni robo finali yetu ya tatu. Wanasimba wote mnafahamu tulifeli robo finali ya kwanza, tumefeli robo finali ya pili, hii ni robo finali ya tatu. Inyeshe liwake, tunaitaka nusu finali, na insha Allah, na insha Allah, walale waamke, wabiduke milalo yote, safari hii tunaitaka nusu finali. Kwa wale wanasimba ambao wamefika hapa, tumekuja na wakala wa Ncard, wauzaji rasmi wa tiketi. Kwa hiyo wanaweza kafika pembeni hapo wakanunua tiketi yao, na tuseme tu kwamba tununue tiketi mapema, tuepushe msongamano. Jumapili ukiamka, jambo ni moja tu, ni kuamka na kwenda Benjamin Mkapa. Mimi nisiongee mengi sana, lakini kwa sasa nimkaribishe Field Marshal Hassan Dalali, mwenyekiti wa zamani wa klabu ya Simba, mwenyekiti wa sasa wa wazee wa Simba Sports, aje kutoa neno, aje kutema nyongo kuelekea tarehe 17 ya mwezi wa 4 mwaka 2022.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Tunazungumza michezo.